نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، من يتق الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، إن أحسن الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، عباد الله، يقول مصطفى صلى الله عليه وسلم: من صلى علي مرة واحدة صلى الله عليه بها عشرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، يقول مصطفى صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر falyakul khairan au liyasmut. Ndugu zangu, hotuba yetu ya leo itagusia miongoni mwa maneno mafupi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiitibu jamii. Hadithi niliyosoma mbele yenu, maneno ni mafupi lakini kazi yake ni kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yoyote yule mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini kwamba ipo siku ya mwisho, basi azungumze lililokuwa la kheri au anyamaze. Sema jambo la kheri au nyamaza. Katika mambo ya kheri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, khairu ma qultu ana wanabiyuna la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ubora wa maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyatumia yeye na mitume wenzake ni kusema kwamba hapana Allah, hapana Mola isipokuwa Allah peke yake, na ndiyo anastahili kuabudiwa. Allah huyo hana mshirika, ufalme wote ni wa kwake, sifa njema zote ni zake, na yeye ni muweza wa kila kitu. Hayo ni maneno miongoni mwa maneno bora ambayo mja unatakiwa iwe ndiyo sera zako na ndiyo iwe maisha yako ya siku zote. Katika miongoni mwa maneno bora mengine ni zile adhkari ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kila tunapoamka asubuhi. Adhkari ziko nyingi sana za asubuhi, na adhkari ziko nyingi sana za jioni, na adhkari ziko nyingi sana za usiku. Haya ndiyo maneno bora ambayo kwa mtu ambaye imani yake imekamilika, basi anatakiwa awe na maneno hayo. Umeshindwa kabisa kusema maneno kama haya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyatamka na mitume wenzake kwa urefu yalivyo, basi kuna maneno mafupi mno sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kalimatani khafifatani fil lisani thaqilatani fil mizani, subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim. Maneno mafupi ambayo kiulimi hayana uzito wowote, lakini daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ina daraja kubwa sana. Ni maneno ya kusema kwamba ametakasika Allah peke yake aliyokuwa mkubwa. Ibadallah, yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, udu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah, tumeona miongoni mwa maneno yaliyokuwa bora ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kuyatamka. Hii inamaanisha nini? Kwamba Muislamu unatakiwa uchague nini la kusema, na wala sio kila linalokupitia basi unasema. Tatoa mifano miwili ya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu kisha na sisi hapa tutaona kila mtu ataangalia mfano gani ambao unamfaa katika mambo ya kusema. Tahadhari ya kwanza kabisa, tahadhari na kusema maneno ambayo neno likitoka halirudi. Ukishatamka neno halirudi. Hasa msikilize huyu bwana anasema kwamba mara aina mithla qurraina haulai arghaba butunan wala akdhaba alsunan wala ajbana inda liqa.